Vijijini ndio waliokuwa na vituo vya maji. Ukianza kuangalia ndio wameweka takwimu hii, lakini mimi natoka kijijini kwangu Ilota, na Ilota ndio kuna shida ya maji, na ninakochota maji mimi kama unavyoniona ni kama mnara wa Voda. Sasa hii takwimu aliyeitoa, je, mimi ninayetoka kijijini ni sahihi au iko sawa? Naona tu bado hapa sisi bado hatujatendewa haki sisi wa vijijini, kwa sababu ukianza kuangalia kuna kata zaidi ya 10 hazina maji. Sasa mimi ninachokiomba kama serikali imetoa hii takwimu, iangalie pande zote nne, hasa sisi wa pembezoni zaidi. Kuna wengine tangia wakati wa uhuru hawajawahi kupata maji. Bomba wanasikilizia tu, labda wanaona tu kwenye picha au wakienda wanaona tu kwenye video. Mimi naomba serikali ituone sisi kwa jicho la undani zaidi tunayetoka pembezoni. Asante.
Zungumze kwenye upande wa vyuo vikuu. Kwenye upande wa vyuo vikuu huwa serikali bajeti yake huwa inatenga sana, hasa kwa unufaika wa sisi wanafunzi wa vyuo vikuu, ni kuhusiana na mkopo. Na hili ni swala ambalo limekuwa ni tatizo kubwa hasa kwenye upande wa vyuo vikuu, kwa sababu kuna baadhi ya wanafunzi wanakuwa wana sifa za kupata mikopo lakini bado wanakosa. Na katika hivi vyuo vikuu, hivi vyuo vimetofautiana ada. Vyuo vingine milioni 1.5, vyuo vingine milioni 2 mpaka 3 mpaka 5, kutokana pia na utofauti pia wa kozi ambazo zinasoma katika vyuo hivi. Kwa hiyo pia utokaji wa mikopo pia unakuwa na changamoto tofauti tofauti. Lakini mimi naomba nijikite kwenye ile fedha inayotoka ya mkopo kwa mwanafunzi. Ni kweli mwanafunzi anaweza kapata asilimia 80, 90 na kadhalika, lakini kuna kuwepo na mchanganuo. Kuna fedha hii ambayo kila mwanafunzi lazima ipate, inaitwa meals and accommodation. Anapewa karibia 500,000 na point kwa muda wa baada ya miezi miwili anapokuwa chuoni, kwa ajili ya kuishi pale chuoni, lakini pia na mambo mengine ya maisha na kupanga mitaani na kadhalika. Lakini pamoja na hayo, kuna fedha 100,000 inatolewa kwa ajili ya tunaita project au inaitwa, wengine wanafanya inaitwa utafiti. Utafiti inatengwa 100,000, kitu ambacho mimi kwa kweli niombe tu, pamoja na kwamba bajeti katika wizara wanazungumzia mkopo kwa wanafunzi kuongeza, lakini waangalie katika swala la utafiti, ikiwa ni pamoja na kuwa consider wanafunzi wale ambao wanastahili kupata mikopo hawapati mikopo. Kwenye swala la utafiti kuweka shilingi 100,000 sio sawa kabisa, kwa sababu utafiti katika nchi nyingi zilizoendelea duniani, nchi nyingi zimewekeza kwenye utafiti. Sasa unapomwandaa mwanafunzi wa chuo kikuu akafanya utafiti kwa shilingi 100,000, ni fedha ambayo haitoshi hata kidogo. Chukulia mfano, mimi ni mtu ambaye nasoma masuala ya usafiri. Natakiwa nikafanya utafiti wa masuala ya usafiri katika maeneo ya vijijini ndani kabisa. Unanipa 100,000. Hiyo nitumie kula, hiyo nitumie kwenye kutoa machapisho kwa ajili ya kutunza rekodi. Hiyo hiyo 100,000 haitanitosha hata kidogo. Chukulia ni mtoto wa kike wa chuo kikuu anaenda kuharibu maisha yake. Kwa hiyo mimi niombe kwamba serikali pamoja na kwamba inatenga bajeti kwa ajili ya kuongeza wanafunzi wa kunufaika na mikopo, lakini pia iangalie mambo muhimu hayo mwanafunzi anakwenda kuyafanya, itasaidia sana kuliko tu kutenga kwamba 100,000 hii chukua 100,000, chukua sijui laki, haitoshi kabisa hiyo fedha kama tunaandaa wasomi ambao watakwenda kulisaidia taifa baada ya kutoka vyuoni. Haitoshi 100,000 kwenda kuwa ni fedha ya research na project. Kwa hiyo na mimi ni ombi langu kwa upande wa vyuo vikuu.
Sekondari, na takwimu zinaonyesha kabisa ongezeko la watoto wa kike ni kubwa, lakini tunajua kabisa shule zetu zina upungufu wa karibia 56% ya matundu ya vyoo. Kwa hiyo ni asilimia kubwa sana, yani hapo ni zaidi ya nusu ni mapungufu kwenye shule zetu za msingi kwa vyoo vya watoto wa kike. Sasa nilikuwa najaribu kuangalia bajeti ambayo imetengwa ambayo ni karibia bilioni 17. Hiki ni kiasi ambacho kimetengwa kwa ajili ya kutengeneza kwenye maji na vyoo, inaenda karibia bilioni 16 kwa mwasilishaji aliyepita. Ina maana inaenda kukidhi shule 500 tu, kwa shule 345 za msingi na sekondari 125. Sasa ni angalizo, kwa sababu tukiangalia bajeti ya mwaka 2017 kwenye sekta hiyo hiyo tu ni 27% tu ndo ilifika. Katika 100% iliyotengwa ni 27% tu imefika. Kwa hiyo ina maana bajeti kusomwa, yani bajeti kuombwa na kuwa allocated ni jambo moja, lakini kufika ni jambo lingine. Lakini sisi kama wanaharakati, sisi kama wadau wa maendeleo, tuna jukumu moja la kufuatilia ambalo ni jukumu la muhimu sana.
Tufanye ufuatiliaji kama wanajamii, kwa sababu bajeti imepangwa na tunategemea itekeleze miradi ambayo tumepangiwa, ambayo ni mahitaji ya muhimu sana yatakayoweza kumsaidia mtoto wa kike kuwepo shuleni kwa siku zote za masomo. Angalizo langu sasa ni kwa sisi wadau wa maendeleo, sisi wadau wa masuala ya elimu, tufanye ufuatiliaji kuanzia ngazi za chini kuona ni kwa kiasi gani sasa hii miradi hizi shule 500 zitafikiwa. Hilo ni angalizo langu.
Walinzi wakati mwingine, aidha kuna wengine wanakwenda kuchanja kuni na wanafanyiwa ukatili. Hivyo basi ninaiomba serikali sasa kupitia bajeti ya mwaka huu angalau basi itenge bajeti kwa ajili ya huduma za kijamii kama upatikanaji wa maji, elimu, afya pamoja na miundombinu, kwa kuzingatia na sera ya nchi inayosema nufaika na mgodi. Kuna fedha zinatolewa zinazoitwa nufaika na mgodi, lakini sisi watu tunaozunguka mgodi hizo fedha hatuzipati. Basi ninaomba tu angalau watenge bajeti ya kusaidia jamii inayozunguka migodi.